Mtazamaji wa EPlus TV, na hapa ni katika soko la Nyamagana hapa jijini Mwanza, na hapa nazungumza na wafanyabiashara katika soko hili la dagaa. Kubwa zaidi hapa niko na mama ambaye yeye ni mama ambaye anamiliki kijiwe cha kuuza dagaa, vilevile yupo na mumewe. Tutakwenda kupiga story kwenye kufahamu mengi zaidi kuhusiana na swala zima la wauzaji wa dagaa. Mtazamaji, hali halisi kama ambavyo unaiona hapa, kuna moshi wa kutosha, kwa maana kwamba nyuma kuna watu walioajiriwa ni wengi ambao wananufaika na kile ambacho kinafanyika katika soko hili. Na hapa niko na mama atajitambulisha, yeye anaitwa nani, lakini pia atatuambia biashara yake hii ya kuuza dagaa inamsaidiaje katika kuendeshea maisha yake ya kila siku. Mama, karibu sana.
Asante.
Naam, majina yako unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Salome Bernard Masanja, nauza dagaa hapa stesheni Mwanza.
Naam. Tungetamani kufahamu sana hii biashara inakusaidiaje kuendeshea maisha yako ya kila siku?
Hii biashara kwa kiwango kikubwa, sio kidogo, imenikwamua kimaisha.
Naam.
Yaani sio kama nilivyokuwa zamani ni kipindi nakaa nyumbani sina kazi. Ndio, kwa sababu biashara hii ya dagaa yanifanya nasomesha watoto wangu shule nzuri. Bado biashara hii ya dagaa inanisaidia na yaani naishi vizuri, naishi kwangu kwa sababu ya dagaa hii. Nina kwangu na watoto wangu wanasoma, naendesha maisha yangu vizuri, na uwezo wa kumsaidia ndugu yangu mwenye uhitaji, japo sio mkubwa, ila kwa kiwango chake.
Ningependa kufahamu zaidi juu ya swala zima la kutoa ajira. Hivi sasa una watu wangapi ambao wewe umewaajiri, pengine wanakutegemea ukiwa kama bosi, lakini pia utume salamu zako kwa kina mama ambao wanakutazama hivi sasa juu ya kusaidia familia kama ambavyo umekwisha kuzungumza, kusaidia ndugu zao, lakini pia kusaidia na vijana wengine wengi Tanzania. Karibu sana.
Asante. Kwa hapa na wafanyakazi kama, yani kwa mimi na mume wangu tuna wafanyakazi kama saba. Ehe, ndio wote tunawalipa, tunao kama saba, yaani tuseme ni saba, sio kama, wanafika saba, na pia bado na nyumbani tunao wengine.
Na wote mnawalipa nyinyi? Tunatamani kufahamu hii kazi imekusaidia vitu gani, lakini pia una nini cha kuambia vijana kama wewe ambao wapo
You are coming sogea.
lakini pia wito wako kwa wakina mama na kina baba wenye viwanda vidogo vidogo ambao wanaweza kutoa ajira?
Usisahau manyanyaso.